Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kujibu kuhusiana na skendo ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu kwamba eti Diamond alitaka kumkiss lakini kwamba Tanasha alitaka kumkiss Diamond lakini Diamond akawa hana time naye.
Diamond akachengesha.
Unaona, so tumekwisha kukwambia sababu tofauti tofauti, na sasa hivi tunaenda kukusomea maoni ya watu. Baada ya huyu hapa aliyekuja kwenye akaunti yake Instagram ya Tanasha na kukomenti kwamba eti alikunyima kisi. Acheni kukuza mambo jamani, wakati tuna macho na tunaona. Sisi wa Kenya mbona tunachukiana hivi haki? You can see clearly kwamba hakutaka kumkiss, alitaka kumwambia kitu na Diamond akageuka haraka hakumuona. Never mind them Tanasha, wanakuonea tu wivu. Na Tanasha Donna Oketch akaja akajibu kwamba it is what it is, kwamba let them have fun recreating the whole scenario, akiwa na maana kwamba ilivyo ndivyo ilivyo, au sio?
Ndivyo ilivyo.
So waache tu watu waendelee kujifurahisha na kutengeneza mambo ya kwao binafsi.
Na kuunda story.
Huyu hapa akaja akasema kwamba shauri zao, shauri yako Tanasha, uendelea kujikuta malaika, eti unaonewa gere, litakukuta jambo hutaamini.
Wanamtishia kwamba shauri yako.
Wanamtishia Kwamba shauri yako, uendelea kujikuta malaika, eti wanakuonea gere, litakukuta jambo na hautaamini.
Acha eti wanakuonea gere. Jamani.
Sasa huyu ndo anamuonea gere sasa.
Yaani ndo wanaona gere.
Gere ge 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 ge.
Wanaona ge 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 ge.
Huyu mwingine akaja sawa sawa kwamba you are the beautiful Tanasha Donna Oketch, we love you here in Kenya. Kwa sababu kwamba sitaki uongee sana Tanasha Donna Oketch, kaa hapo hapo wala usijaribu hata kuondoka. Hawa wanataka aendelee kukaa kwa Chibudi.
Kwa Mondi asirudi nyumbani.
Huyu mwingine anasema kwamba litawachoma sana wambea, keep grading, keep shining. Huyu mwingine akasema kwamba yes, tell them bro, kwamba it is what it is. Kwa sasa kwamba Tanasha Donna Oketch shoga, umejirudisha kwa Diamond, mwanaume wa taifa, uone unajizalilisha kwa mwanaume asiye na love zaidi ya kukutumia tu.
Wewe unajuaje?
Unajuaje?
Wewe unajuaje?
Wewe unajuaje?
Kwa sababu
Eh?
ashakufuata na wewe.
Wewe unajuaje?
Kwa sababu unajua mahusiano ya Diamond uzuri ni kwamba huwa yanajulikana. Yaani Diamond waweza kumchukulia kwamba ni mtu fulani ambaye ana wanawake wengi, lakini mara nyingi Diamond akiwa na mwanamke tunamjua. Utamjua kwamba hapo ndo asimu ndo kitu chake kipya. Anajulikana kabisa public kwa watu karibia wote. Sasa hapo mbona toka ametoka Tanasha tujiona Diamond na mwanamke mwingine. Au ushawahi kumuona ndugu yangu?
Hapana.
Kwa sababu tofauti na zile stories za kina mara mimi Masi kaonekana, mara Pati Aika, si Aika, ni Pati Aika yule.
Pati Aika.
Lakini kumbe najikuta Patricia, kumbe nakuwa hata sio kabisa, wanakuwa na issue zingine hata za muziki.
Patricia yule.
Wengine huyu hapa anatafuta, amemwomba babake kijana, nataka mboostie mwanangu. Ndio mara akapostiwa vile watu wakawa, jamani, Diamond toka ameachana na Tanasha sijamwona na mwanamke mwingine.
Huyu mwingine akasema kwamba do they understand the scenario? Akacheka akasema you have nothing to worry about. Live your life, stay as long as you want mama. Anasema that is your house, that is your home, feel at home. And I love the way you are enjoying yourself. Anasema cheers.
Cheers. Kula burudani, kula kiyoyozi.
So anasema kwamba usiogope mtu. Ishi maisha yako. Ishi unavyotaka wewe.
Usiyumbishwe na mtu yeyote.
Hiyo ni nyumba yako.
Hapo ni kwako.
Hapo ni kwako.
Usiyumbishwe na mtu yeyote.
Tanasha akiona maneno anasema
Zari ameshamwacha Diamond.
yani mimi siondoki.
Akiona vitu kama hivi burudani sana, anafurahi sana.
Acha. Huyu mwingine anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, we love you. Kwa sasa kwamba usijali wanaona gere, kwani kisi na kuzaa na mtu gani? Kwamba kwani kisi na kuzaa na mtu kipi muhimu? Wanadhani amepata kisi zingapi?
Toka amekutana na Mondi.
Kwamba wanadhani amepata kisses ngapi kutoka kwa Mondi.
Kutoka kwa Mondi.
Anasema kiss na kuzaa na mtu kipi
Kwani kitu ni cha thamani, kipi cha thamani?
Kipi cha thamani? Kwamba wewe unapata kiss, alafu mwingine anazaa naye mtu. Nani ambaye amemfaidi mtu?
Hapo aliyezaa ndo kaacha alama, kwa sababu wengine washa kisi sana huko mitaani, lakini huwezi mpaka unasahau, sema sasa haina faida yoyote kwanza. Kwamba alinikiss kwenye paji la uso, alinikiss kwenye shavu, haina maana. Mtoto.
Huyu mwingine akasema kwamba Jocelyn Montenegro, huyu rafiki yake Tanasha.
Yep.
Anasema I love the way you supporting our Tanasha. Tell Baba NJ to take care of our queen. La sivyo tutamrushia mawe from Kisumu.
Wanamtishia. Eti kama sio kuna kipindi fulani anaanza kusema bibi Diamond akija hapa Kenya si nini upiga show si atafanyeje tutamkimbiza. Naweza ndugu yangu.
Mwingine sasa kwamba don't worry Tanasha Donna Oketch, wanaona gere tu. We are behind you and supporting you full. Kwa sasa kwamba pia wewe uende utumike. Wivu ni, anasema kwamba wivu ni ugonjwa na bado hauna tiba. Huyo amemjibu yule aliyesema kwamba unatumika tu, unakubali kutumika.
Unatumika tu Utakuja kulia baadaye.
Anamwambia wivu ni kidonda bana.
Wivu ni na utibiki.
Na utibiki.
Na tibaki ni bei ghali sana hadi upelekwe China. Kwa sasa kama una wivu sio vizuri. Wacha watu enjoy maisha. Wamependana wenyewe, hatujui walikutana wapi. Usiwaingilie, waache.
Huyo anasema kwamba waache watu wazidi kujifurahisha. Ni kweli kabisa Tanasha, umeongea vyema, lakini kaa ukijua Diamond na familia yake wanakutumia tu na bado watakudump again.
Diamond na familia yake Kwa hiyo siku watamwacha.
wanakutumia tu.
Akiachwa si ni kwani shilingi ngapi? Kwani ndio atakuwa wa kwanza? Mbona ni wengi tu tushagaacha wanawake, tushagaachwa, kila mtu ndio inatokeaga tu kwenye maisha hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond akitaka kumkisi huyo binti anamkisi popote pale, iwe hadharani au chumbani. So waache watu waongee, lakini haiwezi kaathiri chochote. Kwa sababu kwamba umaarufu kazi walamba matapishi, kwamba umaarufu kazi walamba matapishi. Ila angekuwa Diamond ndo yule ex wako wa zamani ungerudiana naye.
Nani yule?
Sijui. Kwamba umaarufu kazi waramba matapishi, ila angekuwa Diamond ndio yule ex wako wa zamani ungerudiana naye.
Au alikuwa anamuuliza? Sijaelewa yani hapo Diamond angekuwa ni yule ex wako wa zamani ungerudiana naye?
Ungerudiana naye. Nani? Ex wake wa zamani nani?
Labda alikuwa na
Sasa kwamba kabla Diamond alikuwa na mshikaji.
Alikuwa na mshikaji, si ndio wanamuuliza sasa labda.
Angekuwa Diamond.
Angekuwa Sijajua yani ana maana gani au kwamba Tanasha angerudiana na huyo ex wake.
Angerudiana naye. Kwamba nimeelewa kwamba hapa Tanasha bwana alimwacha yule ex wake wa zamani kwa sababu labda hana umaarufu.
Okay.
Sasa anasema kwamba yule ex wake wa zamani right kama ndo angekuwa Diamond, wangerudiana na ex wake Diamond alafu yeye
Akampiga chini.
Kwamba Diamond ndo alikuwa yule mshikaji.
Okay.
Alafu yule mshikaji awe Diamond.
Alafu ndo angerudiana naye.
Unasema kwamba true umenena, kwamba true umenena hapa Kenya ni wivu tupu, ndo maana wengi hawawezi endelea juu ya maisha ya wenzio. Mind kwamba juu ya maisha ya wenzie
Wenzio.
Wenzio maana yake hapa anamaanisha nini?
Wenzao yani.
Wenzao au sio? Ni kwamba watu wengi hawaendelei kwa sababu wanakalia tu kuongelea maisha wenzao.
Ya maisha, kufuatia maisha wenzao.
Sasa huyu hapa anasema juu ya maisha ya wenzio kidogo Kenya tunajua Kiswahili. Kenya wanatuzidi English lakini Kiswahili chenga.
Lakini wenyewe ambao nasikiaga wanaongea ndio Kiswahili pure.
Wale wa Kenya.
Ndio Kiswahili chenyewe kinachotakiwa yani hicho kwenye kamusi.
Basi tunaongea
Sisi cha kihuni sana. Ni kama Kiingereza cha Marekani.
Weka comment yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.